Lakini wamama wajane, mimi si mjane, lakini nimechaguliwa na wamama wajane na nafanya kazi na wao kule kwangu Githunguri, na nimechaguliwa mara ya pili, na nina uhakika watanipatia ile kiti nataka 2027 kwa sababu ya kujali maslahi yao. Mama, hata kama umefiwa, nisikize. Mama, hata kama wewe ni mjane, usijifunge ile shuka ya kilio kila wakati. Achilia shuka tuone mali yako. Achilia shuka tuone mali yako. Wamama mwa, kama huyo Ruthu wa Biblia angeenda kuchukua kuni kama amejifunga funga, kama anaonekana kama nakufa kesho, hangeonekana na tajiri. Wamama wa Mabochoge, tusijidharau, tujipatie nguvu sisi wamama. Tuko na mali Mungu ametupatia. Mali mali, mali mali. Kama uko na mali yako fanya hivi, mali mali, mali mali. Wewe Sifuna, wacha kucheka wewe, unaangalia nini? Tumesema hata kama sisi ni wajane, hata kama wewe ni mjane, angalia uko na meno, smile. Angalia uko na miguu na haina bakora, tembea na maringo. Hata kama wewe ni mjane, angalia vile uko na macho smart, smile.
Unaweza kushika simu mbili nipige picha.
Halo, wamama hai, tutajidharau tena? Tukidharauliwa hautajidharau. Angalia uulize, ni nini nimebakiwa? Kwani mume kama alikufa, hiyo maneno yako ilikufa? Ilikufa? Si bado iko? Si bado iko? Uko kazi, hauko kazi? Halafu wa mama, wewe Barongo, mheshimiwa, umefanya vizuri sana, umemleta hapa. Ndio niongee na hawa mama. Niwaambie wamama, hizo shuka ni za kwako nyumbani ukipika. Hiyo shuka unajiwekelea hapa, unasema nilifiwa, sina bwana, ni mwanaume mgani atakuangalia kama uko na hiyo shuka? Toa shuka, toa shuka. Neke, neke, wamama ha, wamama power. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Na tumeamua sisi wamama hatutaruhusu mtu atubebe ufala. Ninyi wanasiasa wanaume, imetosha. Lazima hapa Kisii tuongeze wamama waingie katika bunge la taifa na la assembly. Mama ni wakati anapika. Na mimi kama mwanasiasa, Mungu amenijalia nimekuwa katika bunge la taifa miaka 8. Ninajua ninapikia mzee, ninampatia mzee chakula na ninampatia ile ingine ya Mungu, yote nampatia. Nikishamaliza hiyo, ninaingia katika ulingo wa siasa, natembea kama nimefanya kazi yangu yote kama mama. Wamama hai, lazima tufanye kazi yote. Na nyinyi wamama mmebarikiwa. You are the only people who can do two things. Unafanya kazi yako ya kimiumbile na unafanya kazi ya dunia. Halo. Tuko power, hatuko power? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Huyu Mama Beatrice kuja hapa mama. Mama Beatrice mheshimiwa kuja. Kuja, kuja. Najua time inaenda.
Na ni nyinyi wamama mmetengeneza hii historia. Naomba huyu mama Beatrice ashikiliwe, aendelee asiendelee?
Oya bro, manze tuko nini? Umepita sana mbele ya kamera.
Aendelee.
Ndugu, hii event ni yangu. So lazima ni make sure kila kitu kiko sawa.
So unapita mbele bro.
Watu wa live wako pale.
Bro, si live. Tukisema tuko kazi pia tuko kazi.
Ninapoongea hivyo,
Respect that.
Sasa mimi hii event ni yangu bro.
Okay, nikiamua kupita hapa mbele sasa mimi.
nataka kuongea na hawa watu wanatutishia William Ruto.
Boss, huwezi ukani harass kwa event yangu.
Sawa.
Acha ufala.
Bro, si ufala ni wewe, acha
Acha ufala boss. Acha
Kumwambia
ujinga bro.
ufala.
Acha ushenzi.
William Ruto
Hii event ni yangu bro.
Acha ushenzi bro.
Huwezi
amedharau
Acha ujinga.
ukanipangia kwa event yangu.
Watu wako kazi, wewe nani?
wamama wa Kenya.
Saitani.
Kama William Ruto na serikali yake wanafanya kazi yao,
Acha ujinga bwana.
Sasa hii event yangu uje unipangie ni penye
Event yako gani?
hatungekuwa tumekuja hapa.
nitafanya kazi.
Event yako aje? Acha ujinga bwana.
Nyinyi wote mungekuwa na pesa zenu kwa M-Pesa.
Event yako saa ngapi? Wewe nani?
Nyinyi wote mungekuwa mnapata
Hebu tulia bwana.
Acha ushenzi bro.
pesa ya Women Enterprise Fund
Kwani huyu hafanyi kazi?
Acha ujinga, respect kazi.
ambaye William Ruto alitoa yote akasema mpigie mkulima
Wewe ni nani? Acha ujinga
Nifanye kazi
dawa.
bro.
yangu.
Acha kupita pita mbele ya kamera.
Kwa hivyo William Ruto, kama kuna mtu amedharau wamama wa Kenya ni William Samoei Ruto na serikali yake.
Wewe nani? Event yako aje? Acha ujinga bwana. Wewe mtu ni wapi? Si mtu ni wapi?
Aende asiende? Aende asiende? Jana chairperson wa Council of Governors alitangaza, yule governor kutoka Wajir akasema tangu SHA iwekwe nguvu katika serikali yetu, watoto
Oltoma mtoto. Boss, hawa watu wa live wakae sehemu moja. Sasa mimi siwezi kumove because eti I'm covering yeye.
Kupita pita mbele mbona?
Sasa mimi nisipige picha just because anataka picha.
964 wamekufa wakizaliwa na mama zao.
Live.
964 babies wamekufa kwa mahospitali yote hapa Kenya. Niwaulize wamama, hata kama si siasa ninapiga, nikisema William Ruto ameshindwa kulinda maisha ya wamama na watoto wanapozaliwa, nimekosea?